Kabisa umeingia kwenye music wa singeli, ama kabla ya hapo ulikuwa unaimba nini mzee?
Bro, mimi kwanza singeli, unajua sasa hivi soko linaenda na wakati mzee. Soko la muziki unatakiwa uangalie wapi unapoingilia. Mimi naimba Bongo Flava, HIP inamaanisha hip hop. Umeona bwana? Kwa hiyo singeli nimekuja kuikuta huku kwa wana huko kina Sholo hapa huko na kina Skide na wengineo huko, lakini mimi waga mara nyingi naimba laza mzee.
Nani kakwambia unaweza kuimba singeli?
Singeli. Singeli nimejigundua mimi mwenyewe naimba. Skide ndo ameniambia naweza kuimba singeli mzazi. Ya.
Ah, nakwambia bwana unaweza kuimba singeli.
Na akajaribu tu kuniambia singeli iko hivi iko hivi iko hivi. Na mimi nikajaribu na nikafanya naye kazi. Tukamweka na Amo rap mzee wa hip hop.
Ah, ngoma ya ngapi kisingeli michano kwa mfano?
Hii ni ngoma nahisi itakuwa ngoma ya nne kama nne. Kuna moja inaitwa Chalongesa.
Ya lugha unaimba Kilugha tu.
Mimi naimba Kilugha kwa sababu unajua naweza nikachukulia kwamba kuimba Kilugha ni kwamba kuiwakilisha, yani kuangalia kipaji changu, sio kama siwezi kuimba Kiswahili mzazi. Kiswahili naweza vizuri, ila nataka nitoke na staili yangu nyingine. Lakini ukinipeleka Kiswahili na butua, ukinipeleka Kizigua na butua. Hata ukinipeleka Kiingereza ukiandika na butua. Si ndio maana msanii?
Kwa hadi Kiingereza.
Inategemea lakini sio kama
Sije nikalopoka hapa nikakwambia imba Kiingereza. Alafu Kiingereza changu kikakimbilia kwenye unyayo.
Ah, mzee mimi sijakuwa yule nani MC nani yule.
Kinata.
Sijakuwa Kinata. Kinata sija hapana, ila
Short one. Yeah. Bwana, hebu achia kwanza ngoma yake wadau waisikilize kwanza. Ngoja achie ngoma huyo.